Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona video ya Wema Sepetu ambayo akiwaambia watu wale wote ambao walikuwa wanaona kama Wema Sepetu bwana, mbona ametulia sana siku hizi, mbona hasikiki tena, kuna nini? Watu wengine wakaanza kutabiri kwamba inawezekana Wema Sepetu tayari kashapewa ujauzito, ndio maana kaamua kufanyaje, kutulia. Lakini kumbe mwanadada bwana hana hata ujauzito, bali tu yupo anaendelea na maisha yake na vitu kama hivyo. Na amekuja na kuposti video akielezea umma kwamba bwana yeye yuko safi, lakini ndio hivyo hana ujauzito kama ambavyo watu wanafikiria. Ni kwamba tu alikuwa na maisha zingine ambazo anazifanya. Tumsikilize alafu tutakuja tuone Juma Lokole alichokiandika.
Basi hapo nakwambia kama nawaona. Mmeshasoma vya craving hapo, mshajua kwamba oh, wengine hapo washajua Wema ana mimba. Sina mimba wapenzi, nime crave tu. Na sio mpenzi wa chipsi, ziwe kavu ziwe zina mayai, sisi elewane ndugu jamaa na marafiki, tuelewane wapenzi wangu. Haya, nawapenda. Haya, bye bye. Haya, ngoja niandae chipsi zangu mie, nipate kuzila mie, nizi enjoy mie.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, Juma Lokole akaja akasema kwamba jamani, mimba hana ila katamani tu chipsi kavu na chachando Wema wangu. Mimba hana lakini ndio hivyo, katamani chipsi kavu na chachando. Yakaja akasema kwamba kwa video hii naapa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Wema anayo mimba. Sasa ole wenu mkaroge tena. Yakaja akasema kwamba mimi na kipenzi changu ndio ombi langu kwa Mwenyezi Mungu, na mimi pia Mwenyezi Mungu wangu amuone naye. Yakaja akasema pia kwamba sasa nani kauliza, yani kuna watu bwana kujikeep private wameshindwa kabisa. Anasema kwani lazima ajiongereshe, kwa sababu kwamba tatizo linaanzia hapo, kwa sababu kwamba ni mtihani sana. Yani mtu maisha yake anaona kama ni ya watu wote, kwa sababu kwamba yani hana lolote, hakuna aliyemwambia, mdomo wake tu mrefu ndio maana analogwa. Yakaja akasema yani anapenda mambo yake yajulikane kweli, kwa sababu kwamba sasa ametumwa umwangalie. Anasema kwamba upendi pita hivi. Yakaja akasema kwamba kwani angekaa kimya angepungukiwa na nini? Yakaja akasema pia kwamba mbona kama unayo hapo shingoni kuna bunda bunda. Yakaja akasema pia kwamba wembamba tumeshasema mimba ipo. Unaona wembamba lakini wa Mbeya tumeshasema mimba unayo, kwa sababu kwamba nimekumisi sana dada Wema. Huyu akaja akasema pia kwamba nampenda sana Wema Sepetu walai. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa Mungu si ajabu utabeba na wewe uzao wako kwamba kwa Mungu si ajabu utabeba na wewe uzao wako. Unanipaga huruma sana Wema. Akaja akasema nampenda sana huyu dada, Allah atakupa usijali. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba utapata tumwaya kwa sababu kwamba Mungu atakusaidia utapata. Akaja akasema pia kwamba ile sauti inatokaga wapi? Mbona hapa anaongea kama mimi tu. Akaja akasema huwa inakuja akishajipodoa. Akaja akasema mashallah Wema, mbona kama ako na mimba? Kwa sababu kwamba sawa, lakini unaonekana kabisa una mimba. Kwa sababu kwamba tumekumisi sana Wema. Anasema kwamba hivyo tu, nimekuona tumefurahi. Akaja akasema pia kwamba anaanza hivyo hivyo, alafu ikipeperuka analia kama kafiwa na ukoo. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu my madam, naomba kila siku mimi kwa Mwenyezi Mungu atende miujiza juu yako, you deserve that kwamba you deserve that honey, I love you so much sister. Yakaja akasema pia kwamba hivi kumbe kukaa kimya kabisa Wema Sepetu hawezi. Yakaja akasema kwamba she looks so beautiful. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba nimeota unayo. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu bwana, kwa sababu kwamba sasa swala la mimba limekujaje hapo? Anasema kwamba yeye ale tu. Yakaja akasema hata kama anayo na akipata asiseme, tunampenda tu. Yakaja akasema we mimba hiyo usitudanganye bwana. Yakaja akasema kwamba imagine Wema Sepetu ana mimba, akacheka. Kwa sababu kwamba yani siku ukijua una mimba ajifungue ndani ya miezi 9 yote.
Kwamba jifungie ndani ya miezi 9 yote. Yakaja akasema kwamba ila okay. Yakaja akasema kwamba ila kwa vipilipili hivi kichwani kama ipo Mungu akulinde. Yakaja akasema Wema Sepetu unayo bwana. Kwa sababu kwamba nilikuwa nimekumisi sana jamani. Kwa sababu kwamba utabeba tu na wewe kwa uwezo wa Allah. Akaja akasema ila sauti yetu leo imeenda wapi tu? Akaja akasema pia kwamba natamaniji sana uwe nayo, Lola apate mdogo wake. Akaja akasema pia kwamba aseme amemroga aitoke afanye hivyo hivyo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nasemaje 2024 utapata tena mapacha, amin. Akaja akasema hakuna mtu kamuuliza, alafu tulimsahau huyo, kaanze yeye tena ili mradi tu aanze kuongelewa. Kwa sababu kwamba angetafuta kazi ya kufanya ili aondokane na huu ujinga alionao. Kwa sababu kwamba siku hizi kameuka akili, sasa mimba na chips kavu vinaingia naye. Akaja akasema kumbe sauti nzito anayo. Kwa sababu kwamba yani kubwa zima linashindwa akili na Paula. Kwa nini asikie kimya jamani mpaka alogwe na kina Kajala? Yeye akaja akasema pia kwamba wewe utakuwa na mimba wewe, maana hata sauti yako tumebadilika. Yeye akaja akasema nani kamuuliza kwani masuala ya mimba? Yeye akaja akasema pia kwamba sasa Wema Sepetu kuwa na mimba ni kitu cha ajabu. Anasema kwamba kuna uajabu gani kuwa na mimba? Kwani unasoma mara ngapi? Hebu tupishe kidogo bwana, tuna mawazo ya Valentine. So maana yake huyu hapa anamuuliza Wema Sepetu kwani ni mwanafunzi mpaka aone kitu cha ajabu kushika ujauzito? Kwani ni mwanafunzi mpaka aone kitu cha ajabu kushika mimba? Mwingine pia akaja akasema kwamba kama ana mimba basi wanaume wa Arusha au Chuga, anasema kwamba in other name shikamoo. Huyu akaja akasema hata malaria inaweza kukufanya hiyo. Anasema kwamba na ukawa nayo usijioneshe, uje ukiwa unanyonyesha. Yeye akaja akasema kwamba Mungu naomba iwe kweli kwa Wema Sepetu wangu. Yeye akaja akasema mbona kama sauti ya mapacha wanne, mmoja anaitwa Chikwama, Chipili, Chitatu, Chinne. Chikwanza, Chipili, Chitatu, Chinne. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani wenzake wanajirekodi wanaongea maendeleo, yeye ndo hivyo walivyomfanya mama wa watu, da nyie uchawi upo. Kwa sababu kwamba namuonea huruma sana maskini aliyemroga Wema Sepetu, namtaka mganga wako, maana kuna mtu anatafuta jambo huko. So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, yeye akaja akasema wangapi tulijua Chimama kuwa na mimba, yani mie ndo wa kwanza kusema kweli alikuwa na mimba, ila inshallah. Yeye akaja akasema pia kwamba Whozu apewe ubalozi. Yeye akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu atamjalia tu. Yeye akaja akasema ugali wa miezi 9 mchezo. Yeye akaja akasema ila Wema Sepetu bwana. Yeye akaja akasema pia kwamba nashangaa mpaka sasa hujaungwa kwenye grupu la okay. Yeye akaja akasema kwamba mie mbona mie naiona mimba jamani. Yeye akaja akasema pia kwamba mimba ipo, anatuvuruga tu. Yeye akaja akasema pua yake inaonesha ana ujauzito. Jamani watu. Mtu akashasema hana mimba, lakini watu wanasema kwamba pua yake ukimwangalia Wema Sepetu ni ako na ujauzito. Kwa sababu kwamba Wema ni funzo, tujitahidi kutunza ujana wetu. Yakaja akasema funzo lipi yani? Kukosa mtoto au? Kwa sababu kwamba ila Tanzania bwana ina viumbe wa ajabu sana walai. Kwa sababu kwamba tunza usichana wako upate uzao ulionona mapema. Anasema kwamba mahangaiko ya Wema Sepetu kwenye ukuaji wake kulikuwa kuna mengi, yawezekawa mtoto aliwahi toa, ndio walikuwa wanaye pekee. Anasema kwamba ila kwa sababu ya ujana akaona bado muda anaweza akapata mbele, ila anaweza akapata, azidishe dua kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba mimi sikuwahi kutoa mimba na nilisota sana kwenye ndoa more than 7 years. Mungu huwa hahukumu, otherwise wale wahuni malaya basi wasingepewa kwamba basi wasingepewa neema. Anasema muda mwingine tunapewa mtihani ambayo tunaweza kuikabili na inakuwa kama darasa kwetu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda tu, ila kwa upande wangu kama uliwahi toa mimba tena kwa makusudi, ukija kukosa mtoto usikae ukalaumu. Unalaumu kwa nini? Anasema hiyo dhambi ya umauti wache mtafune. Kwa sababu kwamba inawezekana tulio nje ya kamera tumetoa kumzidi Mwenyezi.